Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye mrembo Fayma ametoa tamko kuhusiana na ndoa yake. Anaolewa na nani? Hapo ndo pa kukaa na kutulia ili uweze kusikiliza hiki ambacho nimekinyaka kutoka kwenye moja ya peji yake mrembo Fayma. Mambo ni mambo sasa. Sijui binti Paula akisikia haya atakuwa na hali gani huko, licha ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye wala hajali yoyote yale anayozungumziwa kuhusiana na yeye ama kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita. Sasa hivi yeye ana tamba zake tu mbele, of course, na mahusiano yake mapya ambayo anaonyesha kabisa yanampa furaha, yanampa amani, na bila kujizuia kabisa, kwa kushindwa kujizuia anakuwa na expose, jambo ambalo watu wengine wanadai kwamba imekuwa ni mapema mno, pengine binti huyu hakuwa na mapenzi ya dhati kwa Rayvanny na ndio maana ameachana tu na Rayvanny, lakini baada ya muda kidogo ameingia kwenye mahusiano mengine. Ina maana pengine alikuwa na hayo mahusiano hata kipindi ambacho alikuwa na Rayvanny, ni kama tu umesogea basi mwingine naye anasogea kukava hiyo nafasi. Of course kwa mahusiano ya Fayma na Rayvanny ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana siku za hivi karibuni, mara tu baada ya kumuona yeye Rayvanny mwenyewe akimposti Fayma, ikiwa ni kitu ambacho ni muda mrefu kweli kweli kuacha kukishuhudia. Yeye alivyokuwa kwenye mahusiano na Paula, hata Fayma alimweka pembeni, na of course hakuwahi kumzungumzia kwa ubaya, kwa sababu nakumbuka hata kwenye Big Sunday aliulizwaga kuhusiana na Fayma pamoja na Paula, ni kama kwa compete hivi, kuwashindanisha, lakini alisema kwamba anamheshimu baby mama wake na nafasi yake itaendelea kubaki. Lakini zaidi Chui kwa kipindi kile alimtambulisha Chui jike ni kama Paula, na kipindi kile mahusiano yalikuwa ni very konki, yalikuwa ni mahusiano ambayo unaona kabisa watu wao wanahusiana, wanapendana kweli kweli, lakini hata mambo yalivyokuja kubadilika ndo hivi sasa hivi imebaki story tu, huku akihisiwa Rayvanny pamoja na Fayma wako pamoja. Kuna jambo ambalo Fayma amelizungumza kupitia kwenye peji yake, huku akiwasema ama akiwachamba wale wote ambao walikuwa wanasema la, tutaona sasa kama utaolewa. Si unajua kuna watu wana maneno ya kukatisha tamaa sana. Ni kwamba mtu ukizungumzia tu kuhusiana na ndoa, ukikuona upo kwenye mahusiano na mtu fulani, wanajua kabisa hapo hamna kitu. Yaani ninyi ni watu tu ambao mnachezeana then mtaachana. Hamna malengo ya ndoa hapo. Kuna wale wengine wanakuambia kabisa, yani tukioana, yani mkioana nyinyi ama mkifunga ndoa, mimi niko pale. Kuna wengine wanatumia maneno mabaya kabisa, unaelewa? Yani wanakutabiria mabaya kabisa, yani ninyi mkiolewa au wewe ukiolewa, mimi pengine nitafanya hiki. Yani kitu ambacho ni kigumu kabisa ukifanya, kwa sababu anajua kabisa hatakuja kufikia hiko kitu. Yani kwamba mtu anaweza kukwambia anyway, ngoja nisiliseme hili neno, lakini kuna namna ambavyo watu wengi sana huwa wanatamka maneno mabaya kuashiria kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Wengine wanasema ukiolewa mimi niite mbwa, nimekaa pale. Sasa kumbe hauwezi ukajua kwamba mwenzako ana malengo gani na huyo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kupitia kwenye Snapchat ya Fayma ameweza kushare hii post hapa ambayo imeandikwa hivi: oh, akiolewa nitaharisha, akiolewa nita hivyo. Yani kuna maneno fulani hivi ameandika hapa ambayo ngoja nisiyasome kama yalivyo ili kupunguza ukali wa maneno, lakini anadai kwamba kuna watu wengine walikuwa wakisema kwamba oh, akiolewa watahara, akiolewa watahara. Haya, endeleeni kusema hivyo hivyo na kujipa moyo, ila angalieni msije mkahara damu tu, maana Mungu hatoki mtaani kwenu. Alafu akacheka sana. Ni kwa nini Fayma amejitapa na kuposti maneno haya kwa kifua mbele kabisa? Ukiona hivyo jua kwamba tayari mambo ni bulbul, yani kama ni maandalizi yameshafikia ukingoni, kwa sababu siku zote huwa tunaambiwa moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kunyamaza bila kuvisema kwa watu ni next step yako. Yani hakikisha kwamba unakisema kile kitu ikiwa tayari, hiki hapa kipo mlangoni, ama pengine kesho ndo kinafanyika, ama pengine tayari kimeshafanyika. Na ndio maana hata wanawake wengi siku hizi wakishajifungua ndo wanaposti picha zao wakiwa wajawazito. Kwa nini wasiposti kipindi wakiwa wajawazito? Kwa sababu wanajua kabisa kuna maneno ya wengi sana. Mtu akishajua tu kwamba huyu ni mjamzito kumbe na anakaribia kujifungua, anaweza akaenda kufanya yake akaziba njia. Unaelewa? Ama ndo unasikia jamani alikuwa amebakiza mwezi mmoja tu ajifungue mawiki, imekuwaje tena amepoteza mtoto, imekuwaje amefariki, unaelewa? Kwa mengi sana, watu wengi sana wanakuwa wanazuia hizo, ndio maana wanakuwa wananyamaza kabisa. Sasa Fayma ukijaribu kufikiria hapa ni kwa nini amezungumza hizi habari akiwachamba wale ambao wanasemaga kwamba oh, wewe ukiolewa mimi.
Nitalala nje siku hiyo. Wewe ukiolewa mimi nitahara. Wewe ukiolewa mimi sasa nakwambia nendeni kusema hivyo hivyo kwa sababu na kujipa moyo na angalieni msije mkahara damu. Kwa nini anasema hivyo? Kwamba huenda jambo limeshatiki. Anakwambia Mungu hatoki mtaani kwako, Mungu hatoki mtaani kwenu. Akipangacho Mungu siku zote hakuna binadamu yoyote yule wa kukitengua. Yaani lolote lile alipangalo Mungu anahakikisha ni lazima litafanikiwa kwa mipango yake mwenyewe hivyo yani. Kwa hiyo na unafahamu kabisa hata siku za hivi karibuni mrembo Fahyma kuna t-shirt ambalo alionekana nalo amelivaa, lakini pia hilo t-shirt juzi tu hapa akakutwa nalo amevaa nalo, amelivaa nani? Huyu boyfriend wake ambaye ni baby daddy wake Rayvanny. Hapo ndipo watu wakaanza kujiuliza ni sawa, si ma t-shirt ambayo yanafanana kiivo, yani design ni sawa kasoro tu rangi ya kwenye yule mdoli. Kwa unaweza kuona kwamba walinunua nguo sare sare, sema tu na bila shaka hii nguo walivaa siku moja, sema tu picha ya Rayvanny imechelewa kuonekana. Sasa kama hivyo mambo sasa hivi ni bulbul, Rayvanny anamposti akimsifia kwamba ni mzuri. Je, huyu ambaye anataka kumuoa Fahyma nani kama sio Rayvanny? Na nikukumbushe tu kwenye mwaka 2018 hivi, miaka ya nyuma, kipindi kile mahusiano yalivyokuwa hoti kweli kweli kati ya Fahyma na Rayvanny. Tulipaswa kujuzwa kwamba tulipata kujuzwa kwamba Fahyma alishapelekwa hadi ukweni Mbeya kule. Yani Fahyma alishakanyaga hadi jiji la Mbeya, alishakanyaga hadi rutuba ardhi ya Mbeya kwa ajili tu ya kuwafahamu wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa mume wake. Yes, na maana kama kuolewa Fahyma angeshaolewaga kitambo, na nasikiaga hadi dini alibadili Fahyma na kuwa Mkristo, kwa sababu Rayvanny unafahamu ni Mkristo, alafu Fahyma alikuwa ni Muislamu. Alibadili hadi dini na kuwa Mkristo ili tu aweze kufunga ndoa na kipenzi chake, lakini ndoa haikuweza kufungwa. Matokeo yake mpaka mtoto amekuwa mkubwa wakaachana. Rayvanny akaenda kwa Paula, maana naye tukapata taarifa kwamba anajulikana Mbeya. Yaani mambo yakawa mengi mengi kweli kweli, na watu tulitarajia kuona pengine Rayvanny na Paula ndo angeweza kufunga ndoa. Lakini akasema hapana, huyu binti kusema kwa ndoa atakaa sana kwa sababu bado ni mdogo, yani bado akili ni changa. Kwa vyovyote vile Rayvanny hawezi itakamuingiza ndani binti huyu ambaye bado ana miaka kama 4 5 ya kusoma. Hivi kweli mwanaume unaweza kuvumilia kumsubiri mtu amalize shule ndio uje kumuoa? Huo ni uongo. Na ni kweli ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Hata mwaka mmoja wa masomo hajaumaliza Paula, mambo yamebadilika. Sasa hivi Fahyma anatuambia hivyo, means ndoa inakaribia. Jamani, tamani ningekuwa naweza kupiga vigeregere. Hii itakuwa ni habari njema kwa wale ambao walikuwa wanaitamani kweli hii kapo iweze kurudi, ama walikuwa wanatamani kuona Fahyma bana ana spendi maisha yake yote na Rayvanny, na kama ataolewa na Rayvanny basi hapo na hivi inavyosemekana kwamba mrembo huyu ni mjamzito, basi mambo ni bulbul kabisa, na maana pengine atafunga ndoa na Rayvanny akiwa tayari ameshajifungua ama pengine bado. Jamani, mambo hayo, mambo hayo. Fahyma anatuambia hivi na hii ni dhahiri kabisa kwamba huenda Fahyma hivi karibuni tutakula ubwabwa, tutasherekea ndoa yake. Mganga wa Fahyma jamani, uwi ni mganga kabisa. Kamefanikiwa kumrudisha Rayvanny, lakini at the same time Rayvanny amekubali kuanza mipango ya ndoa na Fahyma. Fahyma ndo hivi anajinadi, anakuambia endeleeni hivyo hivyo kujipa moyo na yani nawapa tu tahadhari msije mkahara damu, kwa sababu tayari mambo yamesha fanikiwa. Yani mtu akishakwambia hivyo jua kwamba tayari kila hatua imeshafanyika, ama kila process tayari, yani kila kitu tayari, ni kwamba ni jambo tu lenyewe kufanyika ndo kitu ambacho kinasubiriwa hapo. Je, Fahyma anataka kuolewa? Na je, anaolewa na Rayvanny ama nani? Bila shaka itakuwa ni huyo huyo baby daddy wake, na itakuwa ni jambo zuri kweli kweli, kwa sababu tumepata kuona wengi sana huwa wanaachana na huwa hawatimizi malengo, lakini kama hao waliachana na wakarudiana na wakafunga ndoa, basi jua kwamba kuna kitu cha ziada ambacho kilikuwa kati yao, yani kuna mapenzi ya kweli ambayo yapo kati yao, na wanataka kuwa kama Nandy na Billnass, maana unafahamu ni miaka mingi sana. Fahyma alishawahi kusema amekaa kwenye mahusiano na Rayvanny karibia miaka 7. Yes, yani kitu kama hiko. Kwa ni watu ambao wana historia, wanafahamiana, wanajuana kweli kweli, kwa hata kwa habari ya ndoa itakuwa si jambo ambalo litawasumbua. Anyway, achilia comment yako juu ya hiki, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.